Wavuvi wa bwawa la Sulungai lililopo wilayani Bahi mkoani Dodoma wameiomba serikali iwapatie elimu ya namna ya matumizi sahihi ya uvuvi badala ya kusimamisha shughuli hizo kwa miezi 3. Wakizungumza na waandishi wa habari leo Machi 5, 2024, wavuvi hao wamepaza sauti kuiomba serikali iwafungulie bwawa hilo, wakisema kuna baadhi ya watu wana mikopo na wanategemea kurejesha fedha hizo kupitia shughuli hizo za uvuvi na uuzaji wa samaki.
Mi naitwa Emelda Fabian, ni mwenyeji ambaye ninavua, ambaye ni mfanyabiashara wa mamalishe katika bwawa la Sulungai.
Angalia hizo kamera.
Bwawa hili limefungwa ghafla, ambapo limenitia mimi hasara kubwa kama mamalishe. Kwanza nilikuwa nimechukua mkopo ambao ni kwa ajili ya wamama wanaokopeshwa ujasiriamali milioni 3. Nikawa ninapika chakula kwenye bwawa hili la Sulungai. Nashangaa bwawa lilivyofungwa ghafla na wavuvi wakaondoka pamoja na hiyo pesa. Nasikitika sana, nitailipaje serikali kwa sababu ni mkopo ambao ulitolewa kwa ajili ya mama kutuwezesha. Kufungwa kwa bwawa hili kumeniasili mimi kwa sababu wateja wangu ambao ni wavuvi wamekimbia na wanasikitiko sana, hata walioko hawafanyi kazi, hawana uwezo wa kunilipa. Hivyo basi naiomba serikali iliangalie hili juu ya hawa wateja wangu ambao wamefungiwa bwawa. Mimi ninaendelea kusikitika na kulalamika pale familia yangu inapoenda kuteseka, na hawa wavuvi waliofungiwa bwawa hawakuwa na lengo baya la kutonilipa, isipokuwa tunarahumu Bwana Masamaki pamoja na halmashauri na kampuni yake kwa ujumla, kwa sababu ni kitu ambacho kimetokea ghafla na hakina msamaha. Hivyo
Changamoto tulionayo ni changamoto ya kufunga bwawa. Bwawa hili tumeshtukizwa na fungwa ndani ya siku, wanatupa siku 7 tuondoke. Hapa tulipo mabosi pengine tumeuguza watoto wetu, wametukopa hela, watoto wako hospitali, wengine wameshatolewa hospitali, watu tumekopa mikopo, wametupa hela ya kulipia, tumelipa, tudaiwi mikopo, lakini mabosi wanatudai. Hivyo basi hizo siku 7 ambazo wametupa ni siku chache mno. Kama pangekuwepo uwezekano serikali ikatuongeza muda angalau hata miezi 3 tuweze kulipa mabosi wetu hela zao. Sasa hapa tunajiuliza wanatupeleka wapi, na hatujui tunapokwenda. Tunaililia serikali kwa uchungu sana, angalau watuonee huruma tu, watuongeze muda ambao tutaona jinsi ya kufanya tumulipe. Hata mama Ntino asikia analia, tunatudai hela yake. Hiyo hela nayo tudai, wengine wameshakimbia. Sisi tuliobaki tuna jinsi ya kumlipa, tukifanya kazi tutamlipa hela yake.
Kilichopelekea kwamba halmashauri imeona kwamba ifunge lile bwawa, wao wanadai kwamba tunaendesha uvuvi haramu, ambavyo kitu si kweli. Sisi tunaendesha uvuvi halali, tunautumia sisi ni uvuvi halali, halali kabisa. Tumeomba wao kama timu watupe elimu, watuelimishe jinsi gani ya kuwavuna hawa samaki ambao wanapatikana katika hili bwawa ambao ni wadogo. Sisi tunatumia nyavu ambazo zile nyavu zinapatikana madukani, uende Mwanza uende wapi, zinapatikana madukani, ndizo tunazotumia. Tumewaomba sasa kama wao kama wataalamu watuelimishe, waje watuelimishe jinsi gani ya kuwavuna wale samaki wanaopatikana katika hili bwawa ambao wanadai ni wadogo.
Sawa, hapo.
Wanaotushawishi na kutuonea huruma kwamba tutapoteza mapato, maana hoja hiyo wewe haijaja kwako, hujaitoa mwenyewe, pia nimeshaulizwa na watu wengine, ni hao hao wavuvi. Yaani wavuvi wanatuonea huruma sisi kwamba tunapofunga sasa hili bwawa tutapata watu mapato yetu ya ushuru wa samaki. Sisi tu ndio tunayejua wapi tunapata, ni kuhakikishia hatutaathirika, lakini hatupo tayari tujidanganye kupata mapato ya ushuru wa samaki kwa miezi 2 3 iliyobaki, alafu tuje tukose mapato ya ushuru wa samaki kwa miaka yote. Hatupo tayari. Tunajitambua, tunajua. Na lazima niwaambie hili bwawa huko nyuma limekuwa sio la kudumu kama unavyoliona leo. Zamani tulikuwa tunavua mwaka mmoja, likiisha tunapambana na akili zetu zingine. Kwa ndivyo tulivyojipanga, tunalichukulia kama tunavyosimamisha hapa ni kama kipindi kile ambavyo lilikuwa linanyauka, baadaye tunaachana nao, tunakuwa tupate chochote. Ndio namna ambavyo tumejipanga. Hatuwezi kutetereka, lakini uhakika tulionao ni kwamba tukishafungua na tukaweka udhibiti mzuri wa uvuvi endelevu, tutavuna na tutakuwa na mapato endelevu, tofauti na tunavyoshawishiwa na kuhamasishwa kwa namna hii ya kuonewa huruma na mtu ambaye hahusiki na sisi.